I'm back. Ndacoka. Ndikũrĩkĩtie. I'm back, guys. I'm back. Leo lazima tuongee leo. Hey, tũgũtenderia gũtenderia. Tũgũtinda tũgĩtenderia gũkũ. Yeah. Ngoja acha nijipake ka powder hapa. Sikuwa nimemaliza. Sikuwa nimemaliza venye nataka, na kwa sababu sasa sitaki kuandika. Mi sio mtu wa kuandika vitu kiparagraph kinene, mi sitaki kuandika kiparagraph, lakini leo nasikia kabisa niko na mood ya kuongea, niko na mood kabisa ya kuongea. Nitatoka hapa hii simu ikizimika, hii simu ikizimika, kwa sababu imebakisha 25 second iishi imalizike, ndio nitatoka hapa. Lakini anyways, ngojeni, yeah, welcome back. Thank you, thank you very much. Thank you. I do appreciate. I do appreciate. Ngoja ke good am I? Ke good am I? Yes. Yes. So anyway, Waithaka wa Jane has received a wewe Waithaka wa Jane geto, wewe umechelewa. Umechelewa Waithaka wa Jane, nilikuwa hapa live na nikaongea mambo about Waithaka wa Jane. Ũrĩa arainainĩte hau. Agetwa nĩ aratheka na ti gũtheka aratheka, nĩ mĩtheko ya nĩ mĩtheko ya uoga, fear, mĩtheko ya fear. Tũrĩkirie icio Waithaka wa Jane. Rĩu ona tũkĩrũgire na gũkũ kwa Baby Top na ũrĩa na Wanja Nyarari nĩkuo tũrĩ. Tuko na huku kwa Baby Top na Nyarari, maji tumemalizana na ya Waithaka ya Jane. Sasa anyway, ndio maana nimerudi kuambia mshene about ya Waithaka nani Baby Top. Baby Top na Wanja Nyarari. Rĩu ndio nilikuwa nataka kuambia guys, msiwahi kuona watu eti wanaingia kwa jet, wako kwa jet wanakaa. Hata wewe unaweza ingia kwa jet guys. Unaweza ingia kwa jet, and especially if you're in America. If you're in America na unajipenda, unaweza ingia kwa jet, unaweza ingia hata unaweza ingia kwa ndege yoyote, unaweza ingia first class, unaweza ingia second class ama third class ama fourth class ama economy, na huko kwa mavi kwenye huwa tunaingia. Mi kwanza ninakuwaga na huko kwa mavi, mi hata sitaki naingiaga na huko kwa unanukiwa na choo na huko nyuma economy. Unaweza ingia anywhere guys. Unaweza ingia anywhere. Unaweza salimia. Ni wangapi hapa wamesalimia Ruto? Ni wangapi hapa wamesalimia Ruto? Unataka uchukue mkono juu niambie wewe uko na picha na Ruto. Ni wangapi wamesalimia Samidoh? Ni wangapi wamesalimia Waithaka wa Jane? Ni wangapi wamesalimia Matiang'i? Matiang'i. Niĩ ngiona ndakĩgithĩtie Matiang'i hingo ya Uhuru. Hingo sasa Uhuru venye alikuja huku, nani hajawahi salimia hao akina Uhuru? Na mi Uhuru wakati alikuja huku America long time ago, sijui wakati alikuwa president long time ago alikuja huku, nilimsalimia na kapicha niko nako. Sasa kapicha hata nikikaweka hapo, na Uhuru hata hakunipatia even second kuniongelesha, hata hakutaka kujua mimi ni nani, hata hakutaka kujua, hata nilienda kumwagia, you look so good, hata hakusikia, hata hakusikia, hata hakusikia. Sasa nakuuliza, kama na Wanja Nyarari mnamuonaga kwa picha anapostaga akienda kusalimia Ouko, Ouko alikufa, anasalimia baba, unasema ai, huyo nake rĩ atindaga na nene, atindaga na nene. Sio kushinda na wakubwa my dear. Hey, Sio kushinda na wakubwa. Hata pengine hawa wakubwa hata hawajui jina yake ni Wanja Nyarari. Hata hawajui ni Nyawaja. Alafu sasa Wanja angekuwa amepatiwa mpaka cheo ya government, kwa sababu mpaka akitukana nani, we ngoja nikwambie guy, maũndũ marĩa me Kenya ĩno, Wanja akitukana na Waithaka alitag Ruto. Sasa na yeye Ruto, hata Ruto sijui kama anajuaga nani Wanja Nyarari, hata pengine hamjui, hata pengine hamjui, pengine hata hamjui. Hata at least Ruto anajua Karen Nyamu, at least tunajua kabisa anajua Karen Nyamu. At least wanaenda na Karen Nyamu na Karen Nyamu anamjua. Lakini Wanja Nyarari ajulikana na nani? Gozo, gozo, gozo. Ati una tag Ruto. Ruto ati unamwambia Ruto aongee Waithaka waje. Ona ni wewe Waithaka waje ni no Ruto. Ruto pengine umwambia asalimie Mkalenjini wenye yeah. Mwambie tu asalimie huyo. Ni kusema ukweli, mi nasema ukweli mimi. Alafu unamuona akienda kuchukua wamama anawafanyisha hivi, wamama wanaenda wana sijui mahindi, wamama wanaenda wanafanya nini, wamama na gutire wira ari ndari wira hakuna, mara anaenda kufungua mituba, mara manguo anafungua anafungua, lakini nduri na wira permanent na Baby Top. Baby Top at least tunajuaga ni wakameme. No matter what, no matter what. Hata kama micheko anachekaga za ujinga, hata kama micheko zinakuaga zinaudhi watu wengine wenye wanaudhika na micheko zake. Hata kama micheko zake zinaletaga shida, hata kama micheko zake unasikiaga vibaya ukitekenywa, ama unasikiaga vizuri ukitekenywa, watekenywa na Baby Top, ama unasikia, tunajua ni wakameme. Tunajua kuna mahali anaroka, tunajua kuna mahali anaenda job kila wakati, tunajua huyu ni wakameme, huyu naweza mpatia pesa, naweza mpatia Baby Top pesa niweke kwa Kameme interview ya 1 minute. Naweza mlete mhubiri amu interview nimlipe. Anaweza lete JJ Gitahi akuje aseme about God, na yeye JJ amlipe. Yeah, hasura haso, lakini ako na job permanent, tunaona ni permanent. Yeye haezi pigiwa kwa jet kwa sababu atapigiwa kwa jet saa ngapi na alafu nini aende kwa Kameme saa ngapi, ataenda kupayuka saa ngapi na wamama kiredi. Kwanza kupata wamama wengi, ukiona mtu ako na wamama wengi hapo ni kama anawapatia pesa at her age, at our age guys, at our age, kwa sababu Wanja Nyarari ni kama our age, at our age ukuwe rafiki na rafiki mmoja tu ama marafiki wawili, hao wengine ni kwisha, unless sasa unawaibia. Unless sasa oh, mama unawaibia. Hakunaga mtu anakuwaga na marafiki kama 10, kama 20, wamama kama 50 eti unawapeleka Turkey na ni Turkey mutari mwakinya. Mutiri mwakinya Turkey, mutiri mwakinya Germany, mutiri mwiritwo ni murathi Germany. Yeah. Lakini sasa tunajua kazi ya Baby Top ni kazi anaroka kila siku. Tunajua kazi yake ni kazi anaendaga kila siku. Sasa at least huyo tunaweza sema ni wakameme, ako na kazi, anaendaga kila siku. Huyu mwingine hana kazi. Huyu mwingine ni kuniita, mi hata sijui ni alitoa namba yangu wapi. Arĩrĩria Kamau, arĩrĩria Kamau, B B B B. Sue, you cannot say that ni arekire ũru because she, Kamau need sijui Waithaka need to pay kama Waithaka ararĩha Kamau atĩa, angĩrĩha Kamau atĩa na tiwe ũramũrehe. Angĩraugaga Ng'ang'a, angĩraugaga Ng'ang'a arĩhe Kamau, Ng'ang'a rĩha Kamau, gũkĩra useme eti ĩra ati aria arĩrĩria Kamau. Ndĩramwarĩria mũndũ ĩtanire immigration, mũndũ wĩtanire immigration ndĩramwarĩrĩria atĩa? Ingĩũka haha njuge atĩa? Kamau, good job rafiki, good job Litia Waithaka wa Jane. Immigration, wewe ni bongwe, wewe ni bonge, wewe ni bonge, wewe hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wapi wapi ukiwa umeitania immigration, ũngĩtana na immigration ona Wanja Nyarari ahana gũgwĩtĩra immigration. Guys, Wanja Nyarari anakaa kuitania immigration.
Niĩ mũtingĩnjĩra ũndũ, niĩ nĩ ndĩrariri na Wanja na ndĩrona biũ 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 ona ũcio no gwĩtanĩra immigration. Wanja angekuwa niye bibi ya Trump. Hey! Tũngĩmĩagĩrwo chua, tugathugumagĩrwo chua, tukamerwo ni ukweli. Mi nawaambia ukweli, unaweza soma mtu na usome mtu na venye anaongea, unaweza soma mtu. Wanja Nyarari anaweza kunyia watu, ni venye tu hata hajawahi patiwa hiyo hata Mother Guild inaitwaje, Mothers Union Guild hiyo angepatiwa mpaka Mother Guild, alipatiwa Mother Guild kwa JM, JCM kwa sababu reke ngwire he na kwenda gwitanio na andu anene anene, kwenda gwitanio guys, hata mimi naweza penda gwitanio na munene munene, ngetanio getana na baba ati baba na hingo ndũngĩmũhũrĩra thimũ, ũretanio na baba na ndũngĩhũrĩra baba thimũ, ũretanio na Ruto na ndũngĩmũhũrĩra thimũ wĩna thĩna, ũretanio na Kĩengei na Kĩengei nginya na thimũ ciakwa ndoyaga. We Kĩengei kwanza nduoyaga thimũ ciakwa, we Kĩengei nduoyaga thimũ ciakwa. Reke ngũ approach ta Kĩengei, ndigũkũ approach ta Bishop, rĩu ngũkũ approach ta we nduoyaga thimũ rĩu ĩ ndĩrenda gwĩtanio na Kĩengei, nĩ ndakĩendana na Kĩengei, ndakendana na Kĩengei, ndarĩoya thimũ ciakwa, arĩoya rĩrĩa eciria oh, reke njarĩrie na mũrũ wa ithe witũ, ndĩrĩ o mũrũ wa ithe wanyu Kĩengei, ndĩrĩ o mũrũ wa ithe wanyu, mũrũ wa ithe wanyu, mũrũ wa ithe witũ, ndĩrĩ o mũrũ wa ithe witũ. Okay, ndĩrĩ o mwarĩ wa ithe witũ. Ndangĩoya ũgetani, unataka kuitanishwa na watu, unataka kuitanishwa na watu, unataka kuitanishwa na watu, na hawa watu hata hawachukuagi simu yako, haezi kuonea, haezi hawakuonea, hawakujui hata jina. Saa hii tukauliza Ruto hapa, Ruto, President Ruto, do you know Wanja Nyarari? Akwa Nyarari, Nyarari ni mapengo ama ni hao? Wahota kumwita Nyarari acirie nĩ nyamũ, ũramwĩra ũhoro wa Nyarari nĩ nyamũ, afikirie ni mnyama. Hujui Nyarari, afikirie ni mnyama, kwa sababu pengine anaweza fikiria ni mnyama, kwa sababu hata wewe ukaibia unaitwa Nyarari, kana ũthi wĩre baba rĩu ta baba rĩ na andũ anageithia rĩ, watu wenye baba amesalimia watu wengi mpaka jina yeko amesalimiwa na baba mpaka jina yeko wa Houston amesalimiwa na baba. Saa hii ukaenda uulize baba, do you know Wanja Nyarari? Atasema Nyarari. Hey, atauliza ni nani huyo? Who is that? Hey, hawezi jua. So kwa hivyo msistuliwe na watu wetu, msemage tu watu wenye mimi ati, alafu hakuna bilionea huwa anaongea upusi. Hakuna bilionea huwa anatukanana hapa guys. Hey, hata mimi unafikiri ningekuwa bilionea ningekuwa nakuja hapa kuongea mambo ya Wanja Nyarari? Singekuwa, sina hata hiyo wakati. Sasa wakati mwenye anaandika kifasi kubwa, kwa sababu Wanja ni mwandishi, yeye hata anastahili atoe nini novel, aandikage kifasi, kwa sababu anaandika kifasi kikubwa hata mtu haezi soma. Kifasi kikubwa, kifasi kikubwa, kifasi kama kiparagraph, maparagraph kama tatu anaweza andika kwa kitabu, anaweza andika. Huyu angekuwa na book owner, angekuwa book owner, angekuwa ametoa vitabu kama 10 hivi, kwa sababu anaandika kifasi kikubwa hapa, hata mtu hasomagi yote, mtu hasomagi yote, mtu watu ana agree na yeye, yes, yes, true, true, yes, true. Kwa sababu anaongea kifasi kikubwa, anaongea kifasi kikubwa kikubwa hivi, anakuandikia. Angekuwa book writer huyu, angekuwa book writer ama angekuwa poemist, at least akue na permanent job ya poemist, akuwe ni poem ama akuwe ni book writer. So tungesema, oh, she's a book writer, oh, she writes books. Yeah, she writes very, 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 very many books. She wrote about Dama, about Spears, about her baby, about her with Kengei, about anything to do with the lingerie, or I think what, about what.
She wrote about Baby Top. Baby Top alimgongea, alimgongea. And then she wrote about Waithaka wa Jane. Waithaka, there's not Kamau, na Kamau. Kamau akasema hana drugs. Na Kamau, it's like this. Kamau is like that. Kamau is like this. Kamau is like that. Kamau is like B. Kamau is very good, nice guy. Nice tall looking guy. Kamau is like that. Baby Top, yeah, alinigongea. Baby Top slept with so many guys. Baby Top kapusi kake kanasemaga guys, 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 guys. Kapusi kapo Baby Top yeyote anaingiaga kwa kameme. Baby Top lazima akuwe mnyandua. Baby Top we iguru akuwe mnyandua. Baby Top hata alikuwa afutwe job. Baby Top alafu unaenda kwa sasa unatoka kwa hiyo. Hiyo ni book moja, hiyo ni book ya pili. Book ya tatu, bloggers. Bloggers I'll pay you. Analipaga ma bloggers wakuja watukane mtu. Analipa ma bloggers. Kaĩ mũtangĩndũ nĩkĩ niĩ mũtendaga kũnjĩka atĩ? Nĩkĩ inyuĩ mũtendaga kũnjikia kĩrathi kĩu mwandĩke blogger nĩguo menyekane thĩ ng'ima guys? Yani muonaga no Baby Top ũngĩandĩkĩrwo blogger. Yani mnaandikia Baby Top muka mna Wanja Nyarari ana haya bloggers. Ana haya bloggers kama 20 wakuja wamtukane Baby Top. Baby Top wewe kihiki giki. Baby Top wewe ndũrĩ hakiri. Baby Top wewe mũkuhĩ ta Jakubu asa nita Zakayo. Baby Top wewe mũkuhĩ ta Zakayo. Wewe Baby Top ũrerwo nĩ Jesu harũrũke kume mũtĩ-inĩ nĩ tũkũrĩa gwaku ũmũthĩ. Baby Top wewe uko na mpaka na kĩraiko. Baby Top ũreka kĩraiko thaa ici. Baby Top wewe ndũrĩ hakiri we ũrathiĩ kũu kwanĩrĩra ũhoro wa ngemi. Baby Top ke Baby Top, Baby Top. He, Ngai Jehova. Ona ni no nyende hairwo blogger mambie kunuma na dildo. We si wendagia dildo icio ciaku, unaenda ukijifanya na hizo dildo zako. Mimi siuzagi dildo, mimi nimeokoka, Yesu ni Mwokozi, mimi siuzagi dildo kama toria etagwo atia ũrĩa ndarumaga haha, etagwo atia ũrĩa wanjĩraga nĩ mũhonoki na ekaga 3 nginya threesome. Ahonoki amatuonagia nginya maũndũ na nĩguo ndiugagwo atĩrĩrĩ, hata Wanja Nyarari nashindwa watu wenye wote anasalimiaga andũ arĩa othe ageithagia, akegeithia, akageithia, akageithia Ruto, agĩta brother ya Ruto, brother ya Ruto, Ruto ndarĩ brother guys, ndarĩ brother. Akageithia Matiang'i, brother ndarĩ brother, Matiang'i onake ndarĩ brother. Akageithia no ũngĩ ageithĩtie guys, mũtinyandĩkĩre haha mwenye wote amewasalimia. Hakunaga mtu anakuwaga na brother, hakunaga mtu anakuwaga na uncle, hakunaga mtu anakuwaga na hao, yani mtu mwenye anakuwaga nao at least aweze kujihook up na wao, aweze aache kugongewa na Bebe T na Baby Top, aache kugongewa, at least akuwe na mtu mmoja, kwa sababu Wanja Nyarari ni mrembo guys, she's very beautiful. She's very beautiful, lakini ngojeni niwaambie, sisi watu wa beautiful, hey, hatunaga bwana. Mi kwanza hata mimi nilikawia bila kupata bwana. Hey, nilikawia na nilikuwa very sexy. Nilikuwa kwanza sikuwa na matumbo kama hii, nilikuwa very sexy. Sasa mimi nilikawia kupata bwana, nikakawia mpaka nikaambia my Lord Jesus, my Lord Jesus, I don't wanna see these people with their husband. Give me mine. Sasa hawa watu warembo tunakuwa na shida ya wazee. Either tunakuta tu kimzee kibroki kama Sidi, kibroki kama yule wa Sidi. Unakuta uko na father broke, unakuta ume. Sasa si warembo tunatesekaga, alafu sasa sisi warembo tunakuwaga, kwa sababu mimi najiita mrembo of course. Hey. Sasa Wanja Nyarari ni mrembo, lakini hata bwana wa kumstand kaba Kiraiko master, hata heri Kiraiko ana nini, sijui hata kama ana date nani, ni kaba Joe Samidoh wina ciana 10, at least mũndũ ũrĩheaga kĩndũ, mũndũ ũrĩheaga kĩndũ. Hey, gũkĩra njikarage ũũ. Every time de TikTok Ngĩandĩka gĩbasi kĩnene every time ndĩ Facebook, ngĩandĩka gĩbasi kĩnene ũguo, tondũ ndirĩ na mũnjĩki, ndirĩ ndamũnjĩki, gũtirĩ mũndũ ũravisit ka my pussy. Ka my pussy nĩ gatuĩkire dry. Atumia aya othe ndĩratwara Turkey na Germany, na atumia arĩa othe ndĩraiya mbeca ciao matiroka kũndĩa buthi, maraikara makĩnjĩra, "We ni mtu mzuri, wewe ni." Ũngĩkaigua mũtumia othe akikwĩra, atumia aingĩ, wamama wengi wakikwambia, "Wewe unafanya kazi nzuri, oh, ni we ni baraka kwangu, ni baraka kwangu." Huyo amepatiwa kitu, huyo amepatiwa kitu ama anataka apatiwe kitu. Kuna watu wengi sana wanakuwa hapa Facebook, hata hii yangu hapa, mkiwaona hapa, mkiona hizi comment zikienda hivi, hata sisomagi hizo comment, kwa sababu kuna mtu anakwambia, "Guys, so you are growing, you are very nice. So you can support me with my kid. So mtoto wangu hajakula, mtoto wangu hajaenda shule. So if you can send us, I follow you all the time, Sue, and you are my fan. You are my fan. All I need is school fees for my son. Oh my God, Sue, you are very very gorgeous." Alafu ukimwambia thank you, ana hey, kwanza ukiambia mtu wa Kenya thank you ama unamwambia "Ah, no problem," anakuambia saa kitext kia kukuomba pesa jo, "Oh my baby, oh yeah, I'm your fan, Sue." Unamwambia thank you, anakuandikia kifasi, "My daughter, we haven't eaten for 4 days," na hamjakufa. Ukiona wamama wote wanakwambia, "Oh, you are good, you are very nice, you are blessing to us." Ati sasa kwa sababu nimekupatia 9,000 ama 10,000. "Oh, you're blessing. You are very nice. You are good, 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 good. You are hallelujah, hallelujah." Karibu aobey in tongues. Na pengine anakufanya, "Ah, nipatie pesa zingine." Ukiona wamama wanakukaribisha hivyo, ujue hapa kuna shida, hapa kuna shida yoyo, kuna shida kabisa. Kuna shida. Na ngoja nikuambie kitu. Hizi maisha mnaona watu wanakaa, maisha za kujifanya, maisha za high class, maisha za high class, maisha unajua huyo mtu ameng'ang'ana akalipa 2000, economy iko hapa iko na $1000, lakini unataka kulipa first class. Ujitahidi, ujitahidi na hujaacha chakula kwako nyumbani kwa sababu unataka kuonyeshana hiyo high class thing. My dear, musikuwe mnaangukia hizi vitu, musemage gai su gai na fenye su aki su atu su anaendaga weekend every weekend kula kula. Hamjui mi niko na bwana mi unaona nikikula nikikula every time najipatia power, power to power, power wa power, naida wa power, power wa power. Kumbe na kunywa nini? Na kunywa B12 huku nachangamuka, na kunywa B12, na kunywa vitamins za one a day vitamins, nachangamuka, nachangamuka na kuwa crazy crazy. Alafu naenda mimi nachukua kadi ya bwanangu naenda kula nayo. Mnasema gai suma su ako na pesa nyingi pusu ana su ana su hamjui, mjui, hamjui hata kama naendaga out kula salad only, na kulaga salad alafu naenda home kama nimecheka. Hey, I was out. Guys, do this. Guys, mutikana haicio nĩ kĩrathi ati muone mtu ako na class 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 class, musahau mugage oi. Ngoja nikwambie, kuna one day sister yangu, my own sister, kuna dem alikuwa smooth face, kulikuwa na smooth face kama hii yangu, right? Lakini sasa my sister alikuwa naomba sana akuwe kama huyo dem, mpaka nilikuwa nasikia akisema, "God Jesus, let me be like Nyambura. God Jesus, oh, let me be like Nyambura. Nyambura face is good." Kumbe hakuwa anajua Nyambura anapakaga makeup layer tatu, makeup layer tatu kama mimi. Anapaka layer tatu za makeup. Sasa anaficha zile madhudo kama za ile DJ Aisha Maina, Anapaka hizi layer tatu. Sasa yeye anamuona akiwa smooth. Sasa yeye anaomba akuweka. Sistangu aligongwa na Mungu, akaambiwa unataka hiyo face ya Nyambura, akagongwa hiyo face ya Nyambura, akatoka madhundo. Madhundo tulikuwa tunafinya hivi inaenda chwa, inafinya ingine kinaenda chwa. Akasema God, I didn't pray for this. Lakini Nyambura akamwambia sasa, wakati alimwambia Nyambura, Nyambura akajipaka, akajitoa makeup. Nyambura alikuwa na madhundo zingine za kukama, alikuwa na madhundo mpaka zinaacha alama, arumadhundo. Sasa akamuuliza, na venye naonaga face yako ikiwa smooth, ndio maana nawaambia mkiona mtu mwingine msiombe kitu ya mtu mwingine, msiombe Mungu wangu, mseme Mungu nisaidie ni kama nikae kaa Sue. My dear, we omba ukae kama wewe. We omba vitu zenye unataka wewe mwenyewe. Omba vitu zenye wewe zinaweza kufurahisha. Mwambie Mungu, I want one day kwenda na first class, guys. I want one day kuwa na bwana mzuri Mungu. Usiombe kama bwana wangu. Usiombe bwana wangu. Bwanangu naweza omba, unaona fenye kana kunywaga, bwanangu kana kunywaga nyumbani, alafu ukute yeye hutaki mtu anakunywa nyumbani hivyo, na umeomba bwana wasu. Usikuwa unaomba mtu mwingine, ukoe kama mtu mwingine. Omba Mungu wako wewe, useme God, I want God of Israel to locate me, to locate the richness to me, to locate good car to me. Nataka kudrive Mercedes, nataka kudrive Range Rover, nataka kudrive Bentley, nataka kudrive Lexus, nataka kudrive hii. Nataka nionekane kama mwa, nataka uso wangu ikae mwa, nataka nionekane mwa. Omba Mungu kivyako, usiombe Mungu ukuwe kama mtu mwingine. Unaweza kuomba Mungu ukuwe kama huyo Nyarari. Hey, ukute Nyarari mpaka analalia. Mpaka Nyarari ni anyararĩtwo. Unakuta Nyarari amenyararwa. Unaomba ukue kama Baby Top, unakuta hata Baby Top hata na wewe uko musician, uko na sauti ya kuimba, alafu unaomba Mungu akufanye kama Baby Top, alafu sauti yako ipotee, huu ukiongea kama Baby Top. Ha. Omba Mungu kivyako, my dear. Ombeni Mungu kivyako, na nawaambia kabisa, ombeni Mungu kivyako. Wacha kusema Mungu, God, I wanna be like her. I wanna be like her. Hujui ugonjwa yenye mko nao. Kasa hii naumwa na mgongo. Bye guys, saa hii ndio nimeanza kula vitu zenye zinanifanya mgongo isiume. Na wewe uko hapo unaomba, God, I wanna be like Sue. I wanna be like Sue. Mungu akutandike kimgongo kianze kuuma. Ukuja hapa ukisema gai mgongo wako ratura, kumbe uliomba Mungu akufanye kama Sue. Eh? Uliomba Mungu akufanye, mimi nataka kuwa kama Sue. God, I want be like Sue in Jesus name. God, oh, intervene, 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 mpaka unapiga makofi. Intervene God, intervene, intervene Jesus, intervene. I wanna be like Sue, intervene Jesus, intervene, intervene. Mungu ana intervene, unapatiwa kimgongo kinakuuma. Kimgongo kinaanza kuuma, unasema asi mbona naumwa na mgongo? Kumbe uli intervene God, ukamwambia intervene, intervene, akakupatia mgongo inauma. Saa hii naumwa na mgongo sometimes, naumwa na mgongo, naumwa na mgongo. Naona ni kwa sababu ya weight, nimeongezea weight. Alafu Mungu anakufanya ukuwe munono kama mimi. Sasa ulikuwa kaskini, lakini umeambia Mungu I intervene, I intervene, I intervene. Ukipiga magoti huko, ukienda na huko kuomba, kunaitwa nini huko watu wanakufa wakienda kuomba? Na huko watu wanakufa wakienda prayer warriors kwenye wanaenda, unaenda una intervene the whole day, una intervene, una intervene, unapatiwa unono. Mungu anakwambia unataka Sue, fanya yuko, unapatiwa kinono, unaanza kunona kama mimi fenya nimenona, unaona fenya nimeongezea, unapatiwa kinono, unapatiwa kinono kitubo, unapatiwa, alafu unagongwa kinini kipain kia mgongo, unaanza kusema God, this is not what I asked. Kumbe uliomba maombi ya Sue, unataka kuwa kama Sue. Ukinona unapatiwa unono. Kama mimi hutembea, kama nimeinama sometimes nikisikia njaa kwanza nainamaga hivi, unapatiwa muinamo, unaanza kuinama. We, hebu omba, jiombee maombi zako. Jiombee maombi zako. Useme God, I wanna be like you God. I wanna have this. I want to have this. I want to have this. Nataka na ukuwe ukiombea mpaka watoto wako.
Na uku ukiombea mtoto wako, kama mimi mtoto wangu, mi humwombea, namwekagilia mkono hivi, namuombea, naambia God, in the name of Jesus, make this man to be like the man you want him to be, God. God, safisha his way, mpatie wisdom, knowledge and understanding, God, ya kujua vitu zenye anafanya ni nzuri, Mungu, na umpatie everything, Mungu, mpaka bibi yake. Saa hii my son is 16, lakini mi huombea mpaka bibi yake, huongea mpaka kizao ya bibi yake. Mungu, mtoto mwenye atazaa, azae ajifungue vizuri. Mungu, kama utampatia family, mwache ajifungue vizuri, na muombea mpaka family yake, na muombea mpaka maisha yake, na muombea mpaka kila kitu na muombea. Hata wewe unastahili ujiombeage, usisema unataka kuwa kama mtu mwingine kwa sababu hujui shida. Unajua, tuseme for example, ukasema, imagine ungesema unataka kuwa kama P Diddy. Guy, Jehovah God, intervene. I want to be like P Diddy, God. I want to be like P Diddy, God. Intervene, God. Intervene, God. Hallelujah. Hallelujah. I want to be like P Diddy, Jesus. I want to be like P Diddy. Uanze kufunguliwa bonnet. Hey! Uanze kufunguliwa bonnet. Bonnet yako inafungua na wewe unawafungua, unawafungua, unawatesa, unawapiga, unafanya nini? Na maisha yake unaona ikiwa nzuri, ikiwa nzuri, ikiwa nzuri kwa picha, ikiwa nzuri. So anyways, my point was, msiangalie nani Wanja muone fenye anasalimiaga watu, anasalimia wakubwa wakubwa, ama museme ni bilionea. Bilionea hatukananagi, bilionea hanaga hata hizo time za matusi, bilionea hafunguagi mambo za 2018, bilionea hahayagi bloggers, bilionea at least huhaya bloggers wamuadvertisie kazi yake. Sasa fenye vizuri unastahili nini uhaye bloggers wa kuadvertisie kazi yako. Kama mimi naweza haya bloggers wa, hey, semeni about Madudo, semeni about Madudo, semeni about Madudo, lakini siwezi haya blogger. Mi hata hizo pesa sina, mi pesa hata za kupatiana uga hapa sina. Ni blogger nitahaya wa kusema ngwe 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 ngwe, tukana huyu, tukana huyu. Kwani bilioni zangu mimi sijipendi na hizo bilioni zangu? Mtu akijipenda na bilioni zake, akae na bilioni zake, afanye vitu zenye zinaweza saidia na zinaweza saidia community, sio vitu zenye haziwezi saidia mtu. Lakini yes, haya tukuje kwa Baby Top. Baby Top, aha, Baby Top na yeye, we Baby Top uliiba bwana wa Wanja Nyarari 2018. 2018 wewe ukumbuke sana uliiba bibi bwana ya mtu. Lakini sasa tunafurahi kwa sababu sasa uko na Kiraiko ama uko na mtu mwingine. Sasa wewe tafadhali Baby Top, ukienda kunyandua, nyanduaga watu wenye unajua mi kwanza ngojeni niwaambie, mi siwezi nyandua. Ndio maana sikuwa nataka kunyandua Mkenya. Mkenya ukinyandua Mkenya, hata hiyo fudhi, hiyo pusi sijui inakaje, hata wewe nenda ujaribu. Ukimwona na mtu mwingine, hata wewe uko hapo, hata mimi nilikuwa hapo. Ndio maana huwezi hata nyandua Mkenya. Sasa Baby Top nakwambia, ukitoka kwa Karaiko, nenda unyandue Mjerumani, nenda unyandue mzungu, ama unyandue au manaijo wanakujaga. Mna yani mnajuana na ukiachana na Karaiko, nyandua Muuganda. Ukinyandua Muuganda inaachwa tu hivyo. Ama unanyandua kabila zingine, ama uende ukanyandue niggas, nenda ukanyandue nigga. Na ukitaka kunyandua, nenda unyandue mzungu au unyandue watu wengine, lakini usinyanduane Kenya tena. Kwa sababu sasa utakuwa unaambiwa umechukua kama Pauline Njoroge. Njoroge alichukua bibi. Sasa itakuwa hivi, itakuwa hivi all the time, itakuwa hivi all the time. Ai, Kenya kuna shida. Kuna shida, my dear. Anyways, that's all I have for today, guys. Unless mnikumbushe kitu ingine. Kuna mtu ameni-invite hapa. Nyabura, Nyabura. Nyabura. Unless kuna mtu ako na swali hapa. Safaya Jerry, uko na swali yoyote? Ati Top baby Muthoni aka Top umefikiwa. We, ha, we.
Ni vizuri kumwambia kama ananyandua aache kunyandua watu washanyandua ama celebrity. Hata heri sasa kwenda kuchukua kimtu kinyandarua na huko kwao, aende akioshe yeye mwenyewe, akioshe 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 kiho ki nini kimtu kia shaba, kimtu kia shaba, utoe mtu shabani umuoshe umuoshe umuoshe. Lakini hata hawa kuoshwa wanaoshwa wanaoshwa, alafu wakifika na mahali pengine wanakuacha. Sasa hata heri kenye kimejiosha, heri sasa kiraiko, kwa sababu kiraiko kimejiosha, kiraiko wanthi na jua, kiraiko kimejiosha, alafu ni kitol hivi, ni kitol lakini sio tol sana, ni kiraiko kimejiosha. Kiraiko sasa kujiosha, kimejingosha, kimejipaka mafuta ya Vaseline, kimejipaka vizuri, kimenyoa nywele vizuri, at least hicho kimeoshwa. We kaa na hicho kimeoshwa. Kwa sababu sasa hata ukiendea kenye na huko ukioshe ukioshe, kikiendelea hapa mbele kitaenda kichukue mwingine. Sasa hata heri hivyo. Ama ukae na Adrian, ukae na Adrian peke yake. Ukae na Adrian utafute kamtu ka kunyandua part time. Ka part time. Muthoni. Alafu ujuage wewe Muthoni unakuwaga na haters wengi sana. Unajua wewe ni wa Kameme. Uko na haters wengi sana. Hata mimi nilikuwa nimekuhate. Hata sijakupenda mpaka wa leo. Sijakupenda lakini nataka kuinvite Gemi. Na wa invite Gemi actually. Nataka ukuje Gemi ndio urorie, urorie takuroria. Urorie huku. Sasa nataka Waithaka wa Jane, Tony Young anakuja, Tony Young anakuja, Waithaka wa Jane anakuja na nani anakuja? Waithaka wa Jane, Tony Young na DJ Dibulls. DJ Dibul ni maroka gũkũ Ngemi cia Dallas. Na nyinyi nakwambia wasanii mkipatiwa visa, nyinyi wasanii mkipatiwa visa, ũngĩigua biũ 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 biũ, Waithaka wa Jane nĩ ũheirwo visa, tuge next month nĩ waheo visa na nĩ ũroka biũ kwenda gũka gũkũ America, please ndũkanoke Dallas, ndũkanoke Dallas, no thikĩrĩrie tondu niĩ ngakũrutũrũra nginya stage, ngũgucie ũũ matũ ũguo, ngũgucie gũtũ gũtũ gũtũ, ngwĩre ũcuke. Sasa kama unapatiwa visa next month na kuna mtu anaweza kukuinvite Massachusetts ama Seattle ama Boston, we kuja tu huko, lakini Dallas usiwahi fika, msifike tafadhali mpaka hiyo June, the first week of June ndio Ngemi ishike, ndio Ngemi ishike. Watu wa Kansas City wakuje, watu wa Baltimore wakuje, watu wa karibu hapa wafike. So mi nawaambia hiyo kwanza, kutakuwa na soka. Soka ndio itakuwa inasema, by the way, soka ndio itakuwa inasema, ndio itakuwa America. Itakuwa soka, soka time. Soka ni football, football. Manchester na United, sijui whatever wanakuja. But yes, hiyo June, the first week of June ndio tunafanya Ngemi cia Dallas. Ndio tunafanya Ngemi wapi? Ngemi cia Dallas. Na nikuo tukamanidi Tony Young, tonidi Wajasari, tonidi gaka kegegege Joyce wa mama, tonidi, yani gugakorwo kuhana thuraku, gugakorwo kuhana thuraku. Na ngeci nginya MC witũ no hai nginya Ndindi Nyoro aragĩũka. Na mimi sikuagi tribalist by the way. Hiyo Ngemi mpaka nimewaomba sana, nimewaomba sana kwa sababu sasa hiyo group nimeweka kwa hiyo group ya Ngemi ni Beth analeta na huyu Safa ya Jerry hapa, na huyu ananiwacha anasema Safa ya Jerry huyo ni yeye anamlete, na Beth ni yeye anamlete, Lydia Kamau, Muso na wengine wao wako hapo na sasa ni wao wanamlete. Okay, so mimi kitu yenye nilikuwa nawaomba tafadhali waniletee Babu Owino. Oh God, wakiniletea Babu Owino, oh my God, oh my gosh, nitakiss kila mtu. Beth shika, Safia mwe shika, Jerry mwe shika, Lydia mwe, waniletea tu Babu Owino. Mi nataka kuona kababu Owino kakiwa pale kanasema tria tararara tria, we am Kenyans tria tarararara turui. Mpaka Kanyambe huko, Kanyambe huko kwa stage. Mimi hata sitajali. Hata mnyambo hata akinyamba kwa stage hatuwezi sikia kama mnyamba, kama ananyamba.
Hatuwezi sikia kwa sababu kutakuwa na open air na kutakuwa na watu wengi. Hata unajua hakuna kitu kizuri kama kunyamba kukiwa na nini, kukiwa na mdudo, kwa sababu unasikiaga du, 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 microphone, hujuagi kama ni mtu ananyamba ama. Sasa akisema tria tararara, you know, it is what it is. But anyways, it is what it is. But yeah, nawaomba sana, hawajafikia hapo, lakini nawaomba sana waniletee Babu Owino guy. Ni hebu nilete. Alafu sasa ngoja nikwambie guys, hii record kwa sababu hii nataka kuambia baba kitu. Sasa niko hapa kuambia baba, Baba Omolo Raila Odinga, unakujaga mna record, mnanirekodia hii kwa sababu hii lazima iende pale kwa TikTok, kwa sababu lazima ifikie baba guys. Sasa hebu nirekodie hii. Sasa nimeanza, ngoja nimeanza vizuri. Baba Omolo Raila Odinga, na kuomba sana kitu moja. Baba, wewe huwa unaenda South Africa. Baba, wewe huwa unakuja America. Baba, wewe huwa unaenda outside the country mara nyingi. Baba, hujaienda na artist hata mmoja. Kwenye kote unaendaga, kwani wewe baba unakuaga ni jealous ama unakuaga ama husikizanagi na wasanii? Baba, mimi hukuona na Prince Indah all the time. Mama akitaka birthday, Prince Indah inasema toto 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 toto. Baba, ukitaka kuwa na birthday yako, toto toto ndio huyo. Unaitaka watu wawili wewe baba, tunakujua sana. Unaitaka Akothee na unaita Prince Indah. Prince Indah hajawahi patiwa visa ya Amerika. Tumejaribu, tumejaribu, hajapatiwa. Baba, tunajua uko na nguvu sana ya kuleta Prince Indah huko Amerika na badi yake yote. Baba, imagine ako na nguvu sana, ako na nguvu ya kuandika leta aseme Prince Indah get a visa, please give Prince Indah a visa and his bird 13 people wakuje na mimi America Luo Festival. Baba anaweza, anaweza, baba anaweza. Uhuru Ruto anaweza, Uhuru anaweza na Gachagua anaweza. Baba, hujaipatia hata mmoja. Baba, kazi yako ni kazi gani? Kama huwezi patia Prince Indah, Prince Indah wetu umpatie tu at least leta aende nayo kwa embassy achukue visa, achukue tu visa hivi tuone Prince Indah in American soil. Baba, nakuomba tafadhali, hii mwaka isiishe kama hujaandikia embassy letter wamlete Prince Indah ama wamlete Mjaruo mwenye anaita na sembo na sembo, at least Mruo mmoja, at least Mjaruo mmoja. Sasa Akothee hata tumemchoka. Akothee anakujaga sana, tunampenda lakini amekuja sana. At least Akothee, at least apate brother mwenye anakuja huku America. At least hata yeye Akothee anaweza changanya na huyo brother wakuja huku America. Sasa nakuomba baba, tafadhali baba Raila Amolo Odinga, nakuomba sana uweze kuandikia Prince Indah letter. Na watu wenye wanasema hapa hawawezi patiwa visa. Me guys, I'm telling you, these people are powerful. They are powerful, wanajulikana na kila mtu kwa Kenya, wanajulikana kwa Kenya's embassy, wanajulikana everywhere. Na kwambia baba akasema upite hivi na usiulizwe na mtu, ukuje kama umepita hivi straight. Anaweza sema, anaweza andika letter asapatie Prince Indah, kwa sababu sisi tumechoka. Prince Indah anakujaga na badi yake kwa watu kama 6, watu kama 20. Sasa tutafanyaje baba? Na uko hapo wewe baba.
Baba Omolo Raila Odinga, tunakuomba uandikie Prince Indah leta ya kwenda kwa embassy apatiwe visa na badi yake wakuje na warudi Kenya. Sasa at least tuweze kusikia mugithi ya Kijaluo. At least tusikie mugithi ya Kijaluo. Sio mugithi aterere Ngai wakwa, oi Ngai wakwa. At least tusikie ondoro makanyange, athi athi akanye, oye athi oro makanyange, athi athi akanye, o kanye kanye, o kanye kanye, o doru makanyange, kathi athi akanye. Tuweze kusikia lugha ingine. Hey. At least tuweze kusikia lugha ingine. Kwa sababu Wakisii ama na sasa nani Mkisii by the way, nani Mkisii anasimama? Na msiniambie ni ule nani anaitwa kwa msiniambie huyu anakuwaga hapa Seattle, anakuwaga na madefu madefu refu refu. Huyu hata haezi andikia mtu leta, hata mtu haezi, hata harecogniziwi kwa nini anaitwa choo. Hata huyo hata haezi recogniziwa, hata akaandikia Mkisii haezi kuja. Kuna watu hata wanaweza andikia embassy nini leta, embassy ishike hivi iseme, who is this? Huh? Who is this nonsense? Next! Eh? We? Mkisii sijui Wakisii mwenye anarukaga hivi, anaruka kwa miti, anaanguka kwa valley, mwenye anaangukaga kwa majani, mwenye anaangukaga kwa vumbi, mwenye Mkisii anafanyaga hivi kakoti, sijui huyu anaweza andikiwa na nani, lakini anaweza andikiwa. Unajua huku akakuja afanye hizo vituko, guy anaweza peleka guys, nakwambia huyo Mkisii mwenye huwa anaruka hivi kwa mahindi, mwenye ana, kama hapa kuna belt line, anaweza kuja aruke hapa aruke hapa, watoto wakamuona hivi, anaweza pelekwa kwa nini? Imagine anaweza shikwa huku kwetu, anaweza shikwa apelekwe hospital, aambiwe ako na ugonjwa wa kichwa. Hey, Kenya ni kuzuri. Kenya fanyeni hizo vituko huko Kenya. Alikufanya Kenya. Akakuja huku afanye makicha hizo zake, makicha ana flip flop, ana flip, anapanda. Unaweza muita afuje fuje mpaka speaker za speaker za Gemi. Wewe mimi sitaki huyo. Akuje afuje fuje speaker za Gemi, tumuonage huko. Tunaiba tu Wakisii. Oi, mwamurage rage ya nyana. Mwamurage ya tumwangaliage hivi juu. Anapaa juu ka ndege, apasue ile speaker, apasue zile speaker, apasue mpaka nini? Apasue mpaka hema zenye zimewekwa hivi apasue. We, huyo ni mkali. Huyo anaweza. Unless tumwambie tafadhali ukirukaruka rukaruka huku kwa nyasi, lakini usishikilie hizo speaker. My dear. Lakini anyway, nakuomba so baba, tafadhali patiana visa, patia mtoto wetu Priscilla, at least tafadhali, at least baba, nyi mnasemaje? Mnasemaje? Si baba asaidie Priscilla? Ni wangapi wanasema si baba asaidie Priscilla, at least mjaluo mmoja, mjaluo mwe. Na baba atindaga gũkũ akiugaga, Wajaluo, mimi Waluo nawapenda, nawapenda, nawapenda. Kama unawapenda, sipatia tu mjaluo tu at least mmoja tu hivi, useme ukuje na yeye tufanye tu festival ya Luo. Nyinyi mnasemaje Waluo tafadhali? Waluo tafadhali, tafadhali nawaomba sana. Nawaomba sana mfikishie baba hii. Mfikishie baba hii. Aandike leta kwa nini? Kwa embassy. Nani apatiwe visa? Priscilla apatiwe visa. Ama mjaluo yeyote. Hata akileta wajaluo wawili, si ni sawa tu. Wajaluo wawili at least wapate visa. Mtu apate visa, akuwe na visa kwa mfuko, awe akikuja na anarudi, awe akikuja na anarudi. Anyways, that's all I can say. Huwezi kuwa wewe ni politician. Wewe ni politician, kazi yako ni kumwagilia watu mate. Tena mimi nawapenda, nawapenda sana nyinyi Waluo wote, tushikane, tutoe Ruto, tutoe Upendo huonyeshani upendo. Ai, onyeshana upendo at least. Watu at least mtu mmoja asemage, ila sio baba, mi singepata visa ya Amerika. Tumejaribu, tumeshindwa. At least sio kama sio baba, singepata hii visa. At least mtu mmoja. Hey, anyways, aya, Ndindi Nyoro anakuja guys. Ndindi Nyoro. We. Nakwambia Wanja Nyarari angesalimia Ndindi Nyoro, angekataa na mkono wa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni we. By the way, nilienda kumtafuta nione huyu Ndindi Nyoro ni nani, okay? Nikaenda nikasema, ai, nataka kuona huyu Ndindi Nyoro ni nani. Itiki hard some. Yaani ni kikubwa hivi, ni kitoo, alafu hakina kitabi kubwa, hakina kitabi kubwa, alafu ni mweusi. Ni mweusi tindi, ni mweusi, lakini sio mweusi kama nani yule mwingine Methu, sio kama Methu. Methu anakaa nani? Methu anakaa kama Maumau. Sasa unaweza differentiate Methu kwa sababu ni Maumau na unaweza different Ndindi Nyoro. Yaani ni kikitole hivi, alafu kinavalia tukoti tuzuri yaani kikiweka hivi mifuko hivi hivi ndani, unaona ni kama kidiki kinaonekana hapo. Yaani unasema oh, Ndindi Nyonyo, Ndindi Nyo, Ndindi Nyonyo, Ndindi Nyonyo, Nyonyo. Ameoana by the way. Mi naweza mpatia tu. Naweza mpatia kasaid. Hey, Ndindi Nyoro naweza mpatia kasaid. Kwanza I think anachukua machuma. Alafu hakuna kitu sexy kama mtu politician na anachukua machuma. Hey! Tũngĩkanĩra gym. Hey! Ndindi Nyo, Ndindi Nyo. Ingĩtindaga kugiuga Ndindi Nyo, Ndindi Nyo. You like it nyo? You like it nyo? Nyo, nyo, baby nyo, baby nyo, baby nyo, Didi, Ndindi Nyo, Ndindi Nyo. Hey, hawangekuwa wanauliza Didi ama ni Dick, Dick, Ndindi Nyo. Hey. Nilimtafuta nikaona ni kichali kinaweza na ukiguthukia ũũ. Yaani Ndindi Nyoro anaweza kuthukia hivi. Ni kama anachukua machuma actually these days. Ni kama anachukua machuma. Na mimi hakuna kitu poa kama hiyo. Ya politician anachukua machuma, yani amejenga mpaka akikuja, imagine politician anakaa hivi akikuja mpaka kuambia, ai, wamama tuna